Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inakwenda kuendelea weekend hii siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi katika viwanja mbalimbali, lakini macho ya watu wengi kutokea Tanzania yanakwenda kutazama mchezo wa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili ambayo itakutanisha klabu ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas kutokea pale nchini Ivory Coast. Bwana, wewe kama ni shabiki wa Simba na unaamini Simba atakwenda kufanya maajabu katika mechi ya ugenini kule nchini Ivory Coast katika dimba la Felix Houphouët-Boigny kule nchini Ivory Coast, shuka kwenye la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na Simba jinsi ambayo inaweza ikafanya maajabu kule katika nchi ya Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas, timu ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa na ni timu ambayo katika kundi B tayari imeshakwisha kufuzu kuelekea hatua inayofuata ya robo fainali. Sasa habari ambayo tunakusogezea mezani usiku wa leo ni kuhusiana na kikosi ambacho kimesafiri cha Msimbazi kutokea Tanzania, jiji la Dar es Salaam, kuelekea kule Ivory Coast katika jiji la Abidjan kuiweza kuikabili ASEC Mimosas katika tarehe 23 ya mwezi huu wa pili. Kikosi cha ADELHAKI BENCHIKHA ambacho kimesafiri ni kama ifuatavyo. Magolikipa waliosafiri na timu kuelekea kule Ivory Coast ni wafuatao: Aishi Manula, Ali Salum Totolo pamoja na Huseni Abel. Walinzi au defenders wa klabu ya Simba ambao wameweza kusafiri na kikosi ni kama wafuatao: Shomari Kapombe, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein Tshabalala, Enoch Inonga Baka, Che Malone Fondoh, Kennedy Juma pamoja na Huseni Kazi. Hiyo ndiyo safu ya ulinzi ya kikosi cha Msimbazi ambacho kimeweza kusafiri usiku wa leo kuelekea kule Abidjan katika nchi ya Ivory Coast. Na viungo ambao wameweza kusafiri na timu ni kama ifuatavyo: Babacar Sarr, kiungo huyu wa idara ya ulinzi ambaye ni usajili mpya kunako kikosi cha Msimbazi, Saido Kanuti, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Abdallah Hamisi, Saido Ntibazonkiza, Kibu Denis Prosper, Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. Hiyo ndiyo idara ya kiungo ambacho kimesafiri na timu katika mechi ya kimataifa. Na mastraika ambao wameweza kusafiri na timu ni kama ifuatavyo: Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael. Hawa wote ni mastraika wapya ambao wamejiunga na kikosi cha Msimbazi kunako dirisha dogo la usajili, ambapo waliweza kutemwa wachezaji kama Jinotes Baleke pamoja na Moses Phiri Jenerali. Kikosi cha wachezaji 22 ndicho kimeondoka katika jiji la Dar es Salaam usiku wa leo kuelekea kule Ivory Coast Abidjan kuweza kuwakabili ASEC Mimosas katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo muhimu kwa Simba Sports Club kuweza kujihakikishia ushindi na kufuzu hatua inayofuata kucheza dhidi ya mpinzani tayari aliyekwisha kufuzu. E bwana, nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na squad hii ya Simba Sports Club ambayo imeweza kusafiri kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea kule Abidjan katika nchi ya Ivory Coast kuwakabili ASEC Mimosas? Shuka hapo neno la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kikosi hiki ambacho kimesafiri katika usiku wa leo kuelekea kule Abidjan. Shuka hapo neno la kutoa maoni, wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki, shusha hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.